Hiyo kijana mmoja siku moja Sheikh amfundisha dua ya kabla hujafanya tendo ndoa, Allahumma jannibna shaitan wa jannib shaitan ma razaqtana. Sasa manake Mungu wakati tukutana mke wangu, kama tapatikana mtoto, mimi na mke wangu mwekee mbali shetani asishiriki na sisi. Maana imekuja hadithi kama hujataja Mungu nakuja shetani anakushiriki na wewe kufanya tendo ndoa na mke wako. Na wengi inasaidiana na shetani pamoja, hatari. Someni dua baba, sahau dua. Mtume anasema anakuja shetani, sehemu yako ya siri inazunguka na yeye anafanya na wewe, anakusaidia, anasukuma mambo. Inna lillahi inna ilaihi. Sasa takiwa usome dua ile Mungu akukinge wewe na mke wako shetani katika ndoa, alafu mtoto ipatikana katika ile tendo ndoa, Mungu amlinde kwa shetani. Sio jamaa kijana baada ya kuingia kule harusini akasema, Sheikh bana, wakati mimi kule chumbani nimesahau ile dua, nimechanganyikiwa. Sasa dua nimekufundisha wewe wiki mzima mpaka Fatiha kasra nimeweka Allahumma jannibna shaitan, mpaka kila kitu, mpaka umehifadhi vizuri. Akasema Sheikh, nimechanganyikiwa, lakini nimekumbuka dua nyingine. Ndio nini? Dua ya kupanda punda eti. Subhanallah sakhara lana hadha ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Sasa hii punda hiyo, usilete dua ya kupanda gari au punda au lifti. Huu sio punda wala sio lifti. Kumbukeni, fateni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.